Jumatano tarehe 3 mwezi wa 4 2019, tukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzanite likipamba na habari kubwa inayosema Manara asema Okwi Chama bado mali ya Simba. Na habari nyingine nasema mayai yatia neno uchaguzi Yanga Sports Club. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipamba na habari kubwa inayosema mnyama arejea na Yes We Can. Viingilio vyatajwa mechi ya Mazembe viporo kuendelea kulika tena leo. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine katika gazeti zinasema AFCON Under 17 kupaisha utalii Tanzania. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine katika gazeti nasema Azam FC ya Babu Cheche yazidi kunoga baada ya kuichapa timu hii ya Kagera Sugar magoli 2-0. Na habari nyingine nasema Dudubaya aipigia magoti familia ya Ruge serikali. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambana na habari kubwa inasema Simba kuivaa JKT na Amunike awataka wachezaji Stars kuacha kumbukumbu kwa nchi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Katika upande wa burudani, wazazi watembelea nyumba ya Haile na Biba. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema kuiona Simba TP Mazembe buku 4 tu taifa. Kuikaribisha JKT Tanzania leo Jamhuri. Na habari nyingine nasema mapokezi ya Yanga mkoani Mtwara usipime. AFCON Under 17 kutumika kwa kutangaza utalii Tanzania. Gigimani asema kina mama tuwapende watoto wetu. Na Guardiola kumpumzisha Aguero hadi UEFA Champions League. Ni gazeti la Majira Jumatano tarehe 3 mwezi wa 4 2019. Na gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema wachezaji 100 waomba nafasi kuchezea Simba. Na habari nyingine nasema Wizara ya Maliasili na Utalii kutangaza utalii kupitia AFCON. Jerimuro asema wanachama Yanga Sports Club msifanye makosa. Ni Canon aahidi kumaliza alichoacha Nipsey. Na habari nyingine nasema Jackson Mwaflango asema Alliance kuinyosha Singida United leo. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti jingine, gazeti Fahari Yetu lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga kuivaa Ndanda kesho. Rais asema Griezmann haondoki Atletico Madrid. Ni gazeti la Fahari Yetu. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Mazembe utamu uko hapa. Hapa ni takwimu za Simba katika mechi 10 za ligi zilizopita. Simba wameshinda mechi 10 zote za mwisho. Wamekubali kufungwa magoli 4, magoli ya kufunga wakiwa wamefunga magoli 25. Nafasi ya ligi ni ya 3. Rekodi ya ligi ya mabingwa Afrika, Simba wamefunga magoli 18, magoli ya kufungwa 17. Kagere ndiye anayeongoza kwa kufunga magoli mengi zaidi akiwa amefunga magoli 6. Katika upande wa TP Mazembe, TP Mazembe ameshinda mechi 9 na kupoteza mechi moja tu dhidi ya Lupopo. Magoli ya kufunga ni 27 na ya kufungwa ni magoli 6. Wanazo pointi 67 na nafasi ya pili, na wakishika nafasi ya pili kwenye ligi. Katika rekodi za mabingwa Afrika wameweza kufunga magoli 13 na kufungwa magoli 4. Trésor Mputu ndiye anayeongoza kwa kufunga magoli mengi akiwa amefunga magoli 8. Basi hizo ni rekodi za Simba na TP Mazembe. Habari nyingine nasema Coutinho agombewa Ulaya na Azam FC yavuna point Kagera. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba yahamishia moto kwa JKT. Ni katika mchezo wa ligi kuu utakaopigwa katika uwanja wa Jamhuri leo mkoani Morogoro. Kuiona Simba na Mazembe ni 4,000 tu. Na habari nyingine nasema Yanga yaifuata Ndanda kwa tahadhari. Pluijm aipa Simba ubingwa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Arsenal mambo yake safi England. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili Habari Leo. Na gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapamba na habari kubwa inasema Kagere Chama watesa kimataifa. TP Mazembe waja kushuhudia wanavyoandaliwa dozi yao Moro. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga msimamo mmoja. Ni msimamo upi huo? Basi na gazeti lako ili uweze kujisomea katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Serengeti Boys kusaka ushindi mwingine Kigali.
Kichana gazeti hilo, gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Champion lenyewe likipambwa na habari kubwa na Mo amficha kiungo wa Mazembe da. Na habari nyingine nasema Ajib alizua tena Yanga. Yanga yamfuata Shiza Kichuya. Na habari nyingine katika gazeti Mzee Buka asema nipeni Yanga niwape bilioni 10 kwa wiki. Ni mzee gani huyo? Basi nunua gazeti lako hili la Championi Jumatano uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Wajeda wavamia mazoezi ya Simba. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Championi unapambwa na habari kubwa inasema VAR yatua England na Arsenal yakaa juu ya Spurs. Habari nyingine nasema Mane asema nataka timu ishinde. Sadio Mane anasema anataka timu ishinde. Gazeti Dimba lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba waikeshia TP Mazembe, Mo aongoza jahazi kutafuta ushindi ndani na nje. Habari nyingine katika gazeti nasema Zahera atoa neno wanaoihujumu timu. Na Moniki asema sitosahau mechi ya Uganda. Habari nyingine katika gazeti nasema Mbelgiji awapa tizi maalum Okwi Chama, Simba ikiwaandalia kichapo JKT Tanzania. Habari nyingine katika gazeti nasema mashabiki Arsenal wapagawa na Lacazette Aubameyang. Habari nyingine katika ukurasa wa pili nasema Makambo aibua mazito ya Kindoki. Ni yapi hayo? Basi magazeti yako hili la Dimba uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti hili katika ukurasa wa mwisho inapambwa na habari kubwa inayosema vita kuu. Unaambiwa Guardiola hataki kuwaachia Liverpool hata sekunde. Hapa kushinda ubingwa msimu huu, kuchukua pointi 3 za Cardiff City leo. Hilo ni swali likiwa limeachwa katika gazeti hili. Na habari nyingine nasema mashabiki Arsenal wapagawa na Lacazette Aubameyang. Gazeti hili ndio lilihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 3 mwezi wa 4 2019. Basi kabla tujamaliza tutazame zile katuni katika magazeti haya ya leo. Leo katika gazeti hili la Dimba tuna katuni hii ya kijiwe chetu, ambapo hapa kuna mwana Yanga na Mbao wanakuwa katika mazungumzo. Mwana Yanga anamwambia Mbao, yaani hata wewe umeshindwa kumsimamisha? Mbao anamjibu, kama wewe ulishindwa ataweza nani? Hiyo ndio amemwachia swali kwamba kama wewe mwenyewe ulishindwa nani atakayeweza? Yanga na Mbao hao wakiwa wanajibishana, wakati Yanga alikuwa akitamani kuwa Simba asimamishwe lakini ikashindikana. Sasa Mbao ndio anamjibu kama wewe mwenyewe ulishindwa nani ataweza? Haya, katuni nyingine katuni ya Wakudata katika gazeti hili la Mtanzania. Wakudata bwana hapa yuko anazungumza na jamaa. Huyu jamaa anamwambiaje? Kesho utahudhuria mkutano? Wakudata anamuuliza mkutano gani? Huyu jamaa anamwambia dona meeting. Wakudata anajibu anasema, ukiangalia hii sura ni ya kula dona. Hajaelewa kama dona meeting maana yake nini. Hapa sasa kuna lugha gongana. Basi Wakudata ndiye anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 3 mwezi wa 4 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumatano njema.